Ebana, mziki unapotajwa mziki especially kanda ya kati hapa Dodoma ni ngumu kutaja jina la DJ Masu, na huyu ndiye ambaye ni the legendary wa mziki hapa Dodoma. Ana play music, ana groom vijana kwenye college yake, lakini pia ni promoter, anaandaa matamasha kwa ajili ya wasanii kuja kuperform na wakazi wa Dodoma kupata bonge moja la burudani. Mtazamaji wa MSN Tanzania, niko na DJ Masu the legendary. Ana mambo yake mengi sana ambayo ameandaa this weekend, na hayo ndio ambayo ametuvuta tuje tuonane naye na vipaza vya MSN Tanzania viweze kusikia sauti yake. Brother, mambo ni gani?
Bwana fresh, tuko poa.
Niko vizuri brother. Nimeona uko na kitu cha orange. Mi bana, mi huwa nauita uchawi wa mzungu.
Bwana napenda sana rangi ya orange. Napenda sana.
Masu, unapenda rangi ya orange au unapenda nyakati? Kwa sababu hiyo ni 17 bro.
Yani umeona gari yangu, nafikiri uliingia uliona eh?
Yes, nimeona sticker.
Ya yote iko full orange. Kwa hiyo hii ilikuja ilinikuta na orange yangu napenda. Ndio maana ilivyokuja hii, naweza nikasema mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza Tanzania kuwa na hii.
Kwa nayo.
Kuwa nayo Tanzania, sio Dodoma, Tanzania kuwa nayo hii.
Kwa hiyo kumbe hukuipenda kwa sababu ndo brand color ya Apple kwenye 17, uliipenda kwa sababu ni color yako kitambo.
Yaani hata kama wangetoa 14 ya kala hii ningekuwa nayo. Wangetoa sijui 13 sijui ya kala hii ningekuwa nayo, kwa sababu ni kala ambayo mimi napenda sana orange.
Ndio.
Yes.
Back and Forth, lakini ni ya Olds show ambayo inatarajiwa kuwa kubwa sana this weekend. Hebu tuambie umejipanga kuwapa nini wakazi wa Dodoma?
Back and Forth and Oldie nime plan kwa sababu ukipita sehemu nyingi za mastarehe, ukipigwa mziki wa zamani unaona kabisa tension ya watu inavyokuwa.
Yes.
Unaona kabisa kama wana enjoy kuliko hata inavyopigwa piano. Yaani wana enjoy kuliko wanavyosikiliza Bongo Flava ya sasa hivi. Kwa hiyo nikasema kumbe kuna kitu wanahitaji, lakini ni hawajapata tu sehemu rasmi ya kupata iko kitu. Kwa hiyo ilinichukua takriban miezi kama 6-7 kufikiria hii kitu. Yaani mpaka nimeamua kuifanya, mata nimeshaipanga, nitaifanya na haita stop. Back and Forth itaendelea Dodoma, na I promise itakuwa kubwa kuliko zote. Tukaanza kwa kusuasua, lakini hatuwezi kuanza kwa udogo, ila itakuwa kubwa Back and Forth.
Umechagua Oz Music kwa sababu wewe pia umeanza career wakati ndo magoma yanatoka, au kuna kitu ambacho umekiona kimepungua? Heshima kwenye mziki wa zamani ni kama imedrop?
Unajua watu wengi wakiniangalia mimi wanaweza wakasema mimi ni wa zamani sana. Lakini mimi sio wa zamani sana kama mabradha wetu ambao walitangulia, kina Peter Mo, kina John Delinga, kina DJ Bon Love, kina DJ Venture, kina DJ Molly B, DJ Majizo, kina DJ Steve B marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu popote alipo, anailaze roho yake mahali pema peponi.
Yes, amen.
Kina DJ Bula, kina DJ Too Short, au ni ma DJ wa zamani yani. Lakini sasa leo mtu akiniangalia unaona brother kama legend. Mimi sio legend. Mimi naweza nikakaa nikapiga muziki wa mapiano, naweza nikakaa nikapiga muziki wote, lakini ni soko ambalo sijawahi kulipenda. Yani ni soko ambalo halijawahi kunivutia sana.
Yaani hujawahi kuvutiwa na mziki huu ambao ni wa sasa hivi sana, wa kisasa sana?
Japo kuna baadhi ya nyimbo wanaimba vizuri na unazipenda, lakini disco la sasa hivi ndio maana hata madogo wakigusia gusia nyimbo za zamani unaona tension ya watu inakuwa tofauti, watu wanaruka, wanabeng, wanahisia kabisa, wanaimba. Kwa hiyo nikaona sasa kwa sasa hivi hebu wacha nifanye. Nikaongea na ndugu yangu director Mirei mwenye Royal Village, kaambia bwana bosi, tunaweza tukafanya kitu. Kwa tukaweka sehemu ambayo ilikuwa ni Club 7 ya zamani, lakini sasa hivi imeboreshwa, imekuwa ni lounge tena, sio club. Lakini ile lounge ina sounds nzuri, ina TV nzuri kama unataka kuangalia mipira, ina counter kali. Kwa hiyo tumeona tusiweke club, lakini hatuwezi kukwepa jina la club. Ndio maana tumeita Club 7, lakini nini tukaweka lounge. Kwa ni sehemu ya bure, hata back and forth watu watakuja bure, hakuna kiingilio chochote, na DJs nitasimama mwenyewe. Yaani nitapiga mwenyewe kwa sababu
Unapiga mwenyewe? Mashine itaonja mikono yako.
afu pale nitafunga mashine mbili yani.
Yaani nitafunga mashine huku na huku. Kwa mashine moja itakuwa inapiga nyimbo za kizungu za old school, mashine nyingine itakuwa inapiga nyimbo za Bongo Flava za old school. Kwa maana moja moja. Sasa unataka kujua tunazipiga vipi wewe Ijumaa?
Yaani hutaki upendeleo?
Ya Ijumaa ndio kesho eh?
Yeah.
Ya Ijumaa, lakini tusizungumzie tu Ijumaa kesho peke yake. Kila Ijumaa tutakuwa Royal Village pale Club 7 Lounge kwa ajili ya Back and Forth.
Okay, nadhani ni kitu ambacho wapenzi wa mziki haswa wa zamani watakujoin. Lakini nimeona pia kuna show umeiandaa. Kuna mtu anaitwa oh Nzera mwana mama. Huyo ni nani bwana?
Yaani anaitwa Banana Zorro, ni my favorite artist pia. Nampenda sana na moja ya nyimbo yake ambayo naipenda sana ni ile Wasiwasi. Siamini kama kweli unanipenda, lakini moyoni bado na wasiwasi bado, kulikana na tofauti baina yangu mimi na wewe. Umeona? Kwa ni mtu ambaye nampenda sana. Banana Zorro atakuwepo Jumamosi pale pale Royal Village opposite na hiyo Club 7 Lounge. Yeye naye pia kutakuwa hakuna kiingilio chochote, lakini Banana Zorro atakuwepo kila Jumamosi. Na Banana Zorro nimemleta kwa sababu ni mwanamuziki ambaye anaimba nyimbo nyingi za zamani pia. Playlist yake ya live band ni tofauti na live band zote.
Na atakuwa anapiga live au na DJ?
Banana Zorro anapiga live band. Anaimba kabisa live nyimbo zake zote. Alafu uzuri Banana Zorro anapiga non stop. Anapiga nyimbo yake moja, anapiga tatu za nje, anapiga tena nyimbo yake moja. Yani anakupa show fulani ambayo ni una enjoy, unajua.
Kama legendary wasogee.
Yes.
Unawaahidi nini ambao watasikia hii sauti yako ikiwaita kusogea mitaa ya Royal Village?
Mimi ninachowaambia tu kwa wale ambao wamemisi mziki wa zamani, wamemisi hata kusikiza zile nyimbo sana za zamani, nawakaribisha tu Club 7 and Lounge Royal Village Dodoma Area D siku ya kesho Ijumaa, lakini Jumamosi tupo na Banana Zorro pia kwa ajili ya kutupa huo huo mziki wa zamani, na hamna kiingilio. Hii tunafanya kwa sababu ya wenzetu, umri wangu mimi kidogo wa juu na wengine wenye umri wa juu zaidi waje wafurahie, kwa sababu watu wengi wanakosa burudani hususani wa umri fulani hivi. Mtu anaenda sehemu ya starehe lakini haenjoy, anakunywa tu lakini hafeel the passion ya mziki. Ila kuna baadhi ya vitu vikiguswa hivi unaona kabisa hey, imemgusa hii. Kwa hiyo nilifanya hiyo research sehemu zote nzuri mimi nazijua na naenda. Kwa hiyo nikaona sasa nije na hii kitu back and forth, kwa watakula mziki wote wa zamani mpaka na tukifika saa 6 kamili tunapiga mziki wa Alia back and forth yenyewe.
Yenyewe kabisa.
Yenyewe back and forth yenyewe is Friday. Tunaigonga yenyewe kabisa. Tunajua ugoma hilo? Yes, tunaligonga hilo ile lenyewe kabisa tunaligonga. Ngoja ngoja kidogo hapa nikusikilizishie. Hivyo bana.
Ah, wewe mchawi wewe.
Kwa hiyo kila saa 6 kamili lazima tumgonge Alia kwa sababu ndio yeye ndo anatuwakilishia back and forth.
Lazima achape. Huyo alikuwa ni DJ Masu, ametualika. Sasa kazi ni kwako kuchagua ukapate burudani au ukaendelee kuteseka huko unakotesekaga.